Rais, Mheshimiwa Deputy President na viongozi wote, our clergy na watu wote wa Isiolo. Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Hapa Isiolo iko yote. Mimi naitwa Ndindi Nyoro na kwetu ni kule Kiharu Murang'a. Tumesema Isiolo yote iko hapa. Eserian, Eserian Pokin, na Ejokosi, Mata, Mata Nabo, Bultinaga, Nagenin Badada, Yoya, Amare Yoya. Mheshimiwa Rais, mimi nashukuru sana hawa wangwana wa Isiolo kwa sababu tulikuja hapa wakati ya kura na tukaenda na wewe pahali kwingi. Tukaenda Garbatulla na wewe, tukaenda Merti, tukaenda Kina na tukaenda pahali kwingi hapa Isiolo. Na Mheshimiwa Rais, nashukuru kwa sababu hawa watu wa Isiolo walitusikiza na ndio maana tumekuja kushukuru kama His Excellency Dr. William Samoei Ruto akiwa rais wa tano wa Kenya. Na Mheshimiwa Rais, unakumbuka hata tulienda Sericho na wewe na tukaahidi hawa wangwana wa Isiolo mambo mingi. I want to confirm to the Kenyan people, kwa sababu umenipea jukumu kubwa pale bunge ya kuangalia maneno ya pesa ya nchi kama budget chair, na nataka ni confirm kwa watu wa Isiolo, rais wetu ametueleza tukiweka ile maneno ya kumalizia zile project zinaendelea, lazima tuweke project za Isiolo, barabara za Isiolo zikamilike, maneno ikuwe sawa. Mheshimiwa Rais, kwa sababu nasikia juzi watu wengi wanaongea hata kwa magazeti, I also want to confirm wewe umekuwa rais very few months, na katika hiyo very few months you have done a lot for the Republic of Kenya. Number one, Mheshimiwa Rais, you broke the record in terms of hiring the highest number of teachers. You hired 35,000 teachers even before you read your first budget. Mheshimiwa Rais, you have operationalized JSS, you have given our farmers fertilizer, you have launched the Hustler Fund, na katika hata maneno ya kiuchumi tumeona ya kwamba inflation has come down to the current around 7.9% and it is going lower, and especially with the blessing of rains. We have also seen in this budget that you are making, wewe umetuagiza ya kwamba lazima tupeleke maneno ya madeni chini. And that is the reason why our fiscal deficit in this budget that you are making is climbing down from around 5.7% to around 4.1%, ndio nchi ya Kenya ikuwe nchi ya kujitegemea. Ya mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, we have had several presidents who have retired in Kenya. We saw President Moi retired. And when President Moi retired, he respected the will of the people of Kenya na yeye akaunga mkono yule amechaguliwa. We also saw our former president, President Mwai Kibaki. He also alituonyesha example that when you retire ni vizuri una support yule amechaguliwa. Lakini sasa hii hata kwa katiba sio kuuliza. Our Presidential Retirement Benefit Act is very clear on section 6 that when a president retires, that you should cease as a former president to hold any position in a political party. We are now 8 months since elections. Mimi nauliza rais wetu ambaye amestaafu, tafadhali rais wetu ambaye amestaafu, wewe tulikuchagua na yule mwenye alikuondokea kwa kiti akakuheshimu and supported you. Hata kama tunajua hata initially President Kibaki was actually not supporting you, Mr. Former President. We are requesting you as the people of Kenya, please respect the Presidential Retirement Benefit Act so that you can lead by the example na wengine wafuate. Na hiyo katiba is very explicit of what should happen. It is very explicit on what should happen When you do not obey that Retirement Benefit Act. Mheshimiwa former president, mimi nakuuliza kama kijana, tafadhali, sisi wa Kenya tunaheshimu kiti ya marais ambao wamestaafu. Tafadhali tusaidie kuendelea kuheshimu hiyo kiti. Mheshimiwa former president, I am not qualified kukupea mawaidha, lakini tafadhali pigia huyu rais wetu simu, congratulate him, resign from political parties, ndio tuendelee kukuheshimu. Asante sana na mubarikiwe watu wa Isiolo.
Haya, asante mheshimiwa.